Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa tunaendelea katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, karibuni wote na tuwe makini katika kusikiliza maombi ambayo niliyoombwa na wasikilizaji na wafuatiliaji wa darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Leo tutakuwa tunaelezea namna ya kumvuta mpenzi, au nitaelezea namna ya kumshughulisha mtu wa kufikiria wewe zaidi, na ikiwezekana atekeleze kile ambacho umekipendelea akutekelezee. Katika kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kufanya, kwanza unaangalia mwanzo wa herufi ya jina lake. Nitatolea mfano wa jina la Maalim, maanake utachukua ni herufi ya M. Na hapa nitapenda kutumia zaidi herufi hizi za Kilatini, yani zile herufi za A, B, C, D na kuendelea mpaka Z. Na kwa nini nimetumia herufi hizi? Ni kutokamana na watu wengi zaidi wanaofuatilia darasa za Maalim wakiwa wanaelewa zaidi kwa kupitia herufi hizi za Kilatini. Ama wale ambao wanaotaka maelezo kwa kupitia hurufu za Kiarabu, hurufu al-hijai au hurufu al-abjadi, wale watauliza maswali kwa nafasi zao baadaye. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea, hurufi zetu za Kilatini zinakuwa ni 26, na tukizigawia katika zile tabai ambazo tunasema ni nguvu za asili ambazo tunapata ni zipo 4, na kwa kuwa hurufi zetu ni 26, tukizigawia maanake zitabaki 2, zitakuwa zimepungua au zitakosekana 2, ambapo katika hurufu za Kiarabu zenyewe zinapatikana ni 28. Kwa maana hiyo ukigawia kwa 4 utakuwa umepata ni 7 7 7 7. Kwa hiyo utaona katika hurufu za Kiarabu zimejaa kwamba hurufi za tabia ya moto zitakuwa ni hurufi 8 7, na hurufi za udongo zitakuwa ni 7, na hurufi za hewa zitakuwa ni 7, na hurufu za maji zitakuwa ni 7. Kwa utapata 7 mara 4 zitakuwa ni 28. Lakini katika hizi hurufi za Kilatini zenyewe zitakuwa 26. Kwa maana hiyo utaona hurufi za moto zitakuwa ni 7 na hurufi za udongo zitakuwa ni 7, lakini hurufi za upepo zitakuwa 6 na hurufi za maji zitakuwa 6, kama vile ambavyo mtaangalia katika darsa zetu. Naam. Baada ya kuwa umeziangalia, na nitapendelea zaidi tuzioneshe kwa mifano kama mnavyoangalia au kama mnavyoona hapo, ili tunapoendelea kufafanua kila mmoja awe anajua nini anafanya. Na kwa kawaida hizi hurufi zina mpangilio au zina mizani, percentile placement au mizanul huruf, kwamba kila hurufi inamzidi mwenzie, japokuwa kuna tofauti ya zile nguvu za asili pia zinatofautiana pia. Kwa hiyo usishangae ile itakayokaa katika mstari wa kwanza au katika ile mizanul hurufi ya kwanza, au tukasema numerical order, au katika ile kuwa, zitakuwa na tofauti. Tofauti ni ipi? Kwa mfano, nimetaja jina langu Maalim. Kwa hiyo utaona hurufi ya M itakuwa ni katika nguvu za asili ya moto, lakini ipo katika nafasi ya 4. Kwa hiyo ikiwa nafasi ya 4 katika moto. Lakini utaona mfano wa jina jingine, kama nitakuwa nimetumia Jumar, kwa itakuwa ile J. Kwa hiyo utaona J iko katika nguvu ya asili ya upepo.
Kwa hiyo utaona itakuwa ni katika nafasi au katika ile sehemu ya tatu. Kwa hiyo utaona 3 na 5, 3 iko juu na 5 inakuwa iko chini. Sasa tofauti yake ni nini? Kinamba, kama nilivyosema hiyo numerical order, utaona namba 3 inakuwa na nguvu zaidi kuliko namba 5. Lakini ukija katika nguvu ya asili ambayo tunasema ni hiyo elements, utaona kwa hiyo nguvu ya moto imekuwa na nguvu zaidi kuliko nguvu ya upepo. Kwa hiyo haya mambo mawili katika elimu hii ni ya kuzingatia zaidi. Na kwa kuwa nataka kukufundisha namna ya kumvuta mpenzi, kuna baadhi ya lugha au kuna baadhi ya misamiati sitaweza kuitumia ili nisiweze kukuchanganya ndugu yangu. Haya ni masala yanataka akili itulie na pia vile vile ni muelewa zaidi. Kwa nilichotaka tu kukuonesheni kwa uchache ni hiyo. Kwanza, jambo la kwanza lazima ujue hurufu ya yule ambaye unaitaka kumvuta, na ukishajua hurufu, kwa kawaida kila herufi ina nyota yake. Hapo nimetaja tu M, nikataja na J, lakini hatujajua M tutaipa ni nyota gani katika zile nyota zetu 12, au J itakuwa ni katika nyota gani katika zile nyota zetu 12. Naam. Kwa hiyo baada ya hapo, hiyo herufi utakapoijua nyota yake itakupelekea wewe kujua sasa kazi ya huyo mtu unaifanya katika siku gani. Maana kuna siku, kuna saa, pia kuna mambo mingi, lakini hayo nataka kukuelewesha hapa ndugu yangu ni kukurahisishia wewe ufanye jambo fupi ambalo litakalokuletea faida. Yale marefu na makubwa na mazito yatabakia kwa wale wataalamu waliobobea ambao ndio waliokuwa wamepata dhamana kubwa ya kuelewa ilmu arrauhani. Naam. Kwa hiyo baada ya hapo umeshajua nyota ya huyo ambaye unayetaka kumvuta au kumshughulisha. Sasa jambo jingine ni kuwa kila nyota huwa ina malaika wa juu na kila nyota huwa ina wasaidizi wa chini. Nini maana yake? Wale malaika wa juu wanakuwa na nguvu zaidi na wale wasaidizi wa chini wanakuwa na nguvu, lakini watatawaliwa na wale waliokuwa juu. Kwa hiyo wewe usiwatumie wale wa juu, utatumia wale wa chini, kwa sababu ndio wamekuwa wepesi zaidi kwa kufanya kazi unapochukua idhni kwa wale malaika wa juu. Kwa hiyo hawa wa chini wenyewe watafanya kazi yako haraka haraka, na ndio lengo nilotaka nikufundishe wewe. Naam. Kwa hiyo baada ya hapo huyu msaidizi ambaye utakayemtumia kama nilivyoelezea, na tutafafanua kuonesha kila nyota na wasaidizi wale wa chini ambao utakuwa unawatumia wewe wakati ule utakapokuwa ukiifanya hiyo shughuli. Shughuli si ndefu sana, na nitaipendelea zaidi niwarahisishie. Usiandike kwenye karatasi hiyo, utakuwa unachukua mshumaa na kisha utaandika herufi yako kwa utaratibu nitakaokuelekeza, na kisha ule mshumaa utaweza kuuchoma. Utakuvutia umpendaye kwa wakati wa haraka zaidi, yani wenyewe wanasema biasrai, kwa uwepesi zaidi. Naam.